Mwema, nikifa nashindwa kusema, niliandika najua watasoma. To enjoy, to enjoy, to enjoy, maisha mafupi.
Okay, mpendo wa mtazamaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii, jinsi unavyoona hapa tuko Connexion Beke. Connexion Beke tulikuja ebana, leo ilikuwa ni tournage ya nyimbo mpya ya School Boys. Jamaa ametoka mbali sana, ametoka sehemu za Mbiza kule Kabare, amekuja shoot huku. Sasa tukasema bana, hatutapoteza kabisa hii nafasi, lazima tupige nao, tuchonge nao moja mbili tatu. Baada yao tunakuja na producer ambaye yuko na shoot kitu kizima. Ebana, amjambo.
Jambo sana bwana Mwariri.
Ebana, kwa majina unaitwaje?
Kwa jina wananiita msanii K Dola kutoka School Boys Mbiza na ni president.
Ebana, kwa nini mmechagua hii nafasi kukuja shoot hapa?
Ya, tumechagua hii nafasi kwani tumeona nafasi kabisa inakaa fresh, kwani tumetourne clip ambayo iliyopita iliitwa Machozi ya Kivu, tuliona tulikamata image nafasi mbalimbali, alafu ilibidi kubadilisha kwani nyimbo kwanza ni ya kuenjoy. Ya, mwenyewe unaona pale.
Ya kuenjoy. School Boys mmetoka Kabare wangapi na hapa mko wangapi?
Ya, sisi kwanza tuko wasanii saba, kwani imesha ongeza wasanii wengine wawili. Ya, na ndaweza kusema kwanza jina zao. Kuna msanii nimemwongeza ambaye anaitwa,
Wakati unasema unamsema na unatuonesha hai
ya, huyo hapa anaitwa Berke Boy ambaye nimemwongeza kwenye timu ya School Boys Mbiza.
kabisa, na
Na mwingine wanamuita Elisha K, anaitwa msanii wa School Boys Mbiza, anafanya rapa. Ila kuna mwingine bado hatujamaliza mikataba, anazidi kufundisha wadansere, wanamuita Bones King, anakaa hapo.
ili mtu ajiunge na School Boys inabidi nini?
Ya, kujiunga na School Boys nadhani sio pesa nyingi, nasema $20 tu.
Ndio unakuwa unajiunga na School Boys.
Ya, yani unajiunga pale na unafuata masharti ya School Boys.
Na tukizungumzia leo video ambayo mlikuja shoot hapa ni video jina yayo inaitwaje?
Jina inaitwa Tuchangie, ni song ya mapiano kabisa, inakaa poa.
Okay, inakaa poa.
Ya.
Kuna naimba chorus ama refrain?
Refrain nilifanya hapa K Dola.
Refrain kai dola. Na tuseme kwamba ni kuna dogo ambaye nimemsikia hapa ndani, ule ambaye yuko anapiga chini chini pale. Anaitwaje?
Huyo dogo wanamuita Elisha, ni dogo kabisa, ndo mara kwanza kabisa na rekodi alifanya vyema kabisa.
Kabisa, yuko wapi kati yao hapa?
Ni dogo huyo hapa, ni mtoto mdogo, ana umri mdogo kabisa.
Dogo, unaweza ka enjoy?
Ndiyo, ndeze ka enjoy.
Unaweza ka enjoy?
Ndiyo.
Wazazi nyumbani wanasemaje wakati una enjoy?
Wanasema vizuri kabisa.
Wanasema vizuri, haina shida.
Ndiyo, haina shida kabisa.
Haina shida.
Ndiyo.
Sijui kwa hizi nafasi hapa wazazi wameruhusu.
Hapa ndiyo wameruhusu kabisa, wameniambia niende na amani kabisa.
Wameruhusu kabisa. Hii ni nyimbo yako ngapi unashiriki?
Ya kwanza tu.
Nyimbo yako ya kwanza hii? Kakaangu hongera sana.
Ya, asante bwana Richard Rudaindwa. Kwanza niseme nishukuru kwanza wazazi wao, kwani kuna wengine ambao kabisa tungekuwa nao kama wadanseri kwa siku ya leo, ila wamegoma kukuja.
Naam.
Kuna wazazi ambao wanakuwa wakipatia watoto mentality ambayo wanasema sisi tunafanya muziki kwanza, sisi tumekuwa wachawi, yani vile. Ya, unaona vile.
Asante. Eba nani mwingine ataongea kakangu? Sogea kidogo. Eba kwa majina tena unaitwaje?
M Clever.
M Clever. Eba M Clever tulikuwa na wewe Mbiza nadhani ile.
Yeah.
Ah, okay.
Ndio.
M Clever hii leo unaonaje?
Yeah, leo ni poa tu, poa poa kabisa.
Hakuna usumbufu wote ambao mliopata kwa hii nafasi ama kwa vitu vingine?
Kuhusu hii nafasi mambo imeenda fresh ndugu yangu.
Mambo ni fresh. Ndio. Sijui kuna usumbufu ambao mlipata nafasi ambayo mlianza shutia mpaka hapa.
Mola ametubless, tumefika salama bila mtu wa kutusimamisha, hata rulaja ya kutusimamisha njiani, tulifika sawa kabisa.
Kabisa. Message kwa watu ambao watakuwa wanafuata kwa sasa.
Watu ambao wanafuata kwa sasa nawaambie hongera sana, mfuatilie hapa.
Okay.
Ukitaka ona account yetu ya YouTube, si wanamuziki,
Andika tu School Boys.
andika tu School Boys Mbiza. Baada ya kuandika School Boys Mbiza, una like na unajiabone hapo, manake kujisubscribe. Yeah, ndio.
Kabisa. Eba ni inakuwa inaeleweka. Niulize kwetu Mbiza tunajua kwamba hizi nyimbo za mapiano zinakuwa hazina nafasi. Sijui kama hii nyimbo za mapiano Mbiza watakuwa wanazipokea vipi. Eba kakangu mjambo.
Jamu sana.
Nasema majina unaitwa tena.
Berke Boy.
Mbiza wanapokea vipi ya mapiano?
Wanaipokea sawa kabisa, salamini na yua.
Kabisa, maana Mbiza tuseme mapiano zishafika tayari.
Ya, hii imeshafika tayari, sio moja ama ziko nyingi tumeshagonga.
Umeshagonga.
Ila si unajua tuko mjini, basi hatuseme haya.
Kabisa. Na mnadhani kwamba Mbiza kweli watu wataitumia sana gisi mlikuwa mnatarajia?
Bo nahisi iko pewa kabisa, iko poa kabisa, iko mapema. Tumetosha, tunajiandaa sana, tuliwaza sana.
Eh bana, hii video yenyewe inatoka wakati gani? Mtuambie kwanza.
Hii video tayari ishakuwa na wiki kama mbili hivi.
Nishakuwa na wiki mbili.
Ndio.
Na mtaachia wakati gani kwenye YouTube ili watu wote waione?
Bo nahisi hata posho moja inaweza kaingia pale.
Posho moja.
Ndio.
Okay, kakangu jambo.
Jambo sana bwana mhariri.
Eh bana, naona hii ya leo ni kali.
Ya leo ni noma kama unavyoona.
Hii ya leo ni kali kabisa.
Kali kabisa mashine.
Hii ya leo kabisa ni kali.
Kama kawa kama unavyonijuaga.
Eh bana, kwa majina tena unaitwaje?
Naitwa Young Boy Music 93.
Young Boy Music 93. Tuko naye King of Hip Hop.
King of Hip Hop. Yeah.
Tuko naye kwa siku ya leo. Sijui message yako kwa mafanzo wako na watu wengine.
Yani Mungu aendelee kuwabariki, wafuatilie makazi zetu.
Kabisa.
Yani mambo ni bam bam.
Bam bam. Maana tutarajie baada ya wiki moja tunapata clip yenyewe.
Ndio ndio. Kitu kabisa itadondoka mu wiki moja kwenye YouTube.
Kitu kinakuwa safi. Wiki moja. Na hii tukutarajia kabisa kama School Boys inaweza kafanya hivi, sababu tulijua kwamba iko kwa zile nyimbo za kuelimisha, lakini leo zinakuja za kuchezesha. Sijui mwebadili style ama imekuwaje?
Jambo jambo mhariri. Mimi naitwa Blackson Tiger.
Blackson, mmeamua kubadili style. Zamani ilikuwa ni nyimbo za kuelimisha, leo inakuja nyimbo za kuchezesha.
Hata kucheza sisi tunajua, tunajitahidi.
Kweli.
Ndio tunajitahidi, tunaona bora tufanye vizuri ili washabiki waseme hongera.
Kuna kitu najiuliza hapa, kwa nini binti hakukua? Naona mko wenyewe tu.
Pardon?
Hakukuwa na binti.
Mabinti wapo.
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 Wako wapi sasa?
Wapo, tawaona kwenye fuatilia video taona vizuri wabinti wapo.
Mtuoneshe. Tuoneshe wako wapi? Wapo.
Wapo tena wengi.
Maana hapo ndio mlianzia nafasi nyingine.
Tulianzia hapa Connexion Beke hapa na hapa mjini Connexion Beke maeneo ya Nyawera.
Mlianzia mbili.
Ila mabinti wataonekana kabisa, wataonekana kwa wingi.
Bwana, ukiacha hawa jamaa kuna mtu ambaye alikuwa anashikilia kamera naanza kwamba utakuwa umuone. Jinsi nilivyokuambia mpendwa mtazamaji ya kwamba baada ya wasanii pale wa School Boys kuna mtu ambaye alikuwa na shoot na kuna vitu ambavyo alikuwa anatumia, inabidi tunamuuliza swali mbili tatu ili tuone inakuwaje. Bwana kangu Samia, mjambo.
Jambo kaka Rishi.
Bwana, nilikuwa naulizia kidogo. Leo naona ilikuwa ni shooting hapa. Amkutuambia lakini tulikuja tu mtaturumia.
Tulisha kurumia baba. Tulisha kurumia.
Mkubwa Samii. Bwana, hizi zinatumika kwa ajili ya nini? Zinakuwa zinatumika kwa nini?
Ni lumière. Ni lumière, juu ya lumière.
Kwa nini amungetumia sijui zile za white mweupe kabisa, lakini mkaamua kutumia hizi
Mweupe ikwe bien mu video, mweupe ikwe bien inapendezaka upatie couleur ingine.
mweupe kwake bien video kulere nyingine
Par exemple bleu, vert, rouge inakuwa bien na jaune, mais mweupe ikwe bien.
inakuwa bien kabisa. Na
Tena surtout ma clip za mapiano, rap kabisa ma couleur zinatokaka bien.
maana yake ingekuwa ni sijui ni ya gospel ungeleta zingine.
Ingikuwa gospel na gospel no wanaanza tumikisha no ma couleur sana, ungiangalia gospel no wanaanza tumikisha ma couleur sana.
Sijui clip bora kabisa inabidi ishutiwe saa ngapi?
Bon, akukwesa kwanza kushuti clip bora. Juu muchana ungifilme inje tu mujua nani jua na komplika kamutu mpaka kuwe professionnel sana ndio unapashwa aweza gérer jua.
Kabisa.
Mais munyumba kama uko na malumière zako tu sauti ni poa.
Sauti ni poa.
Sauti ni poa.
Hii kamera ambayo unaitumikisha ni marke gani na sijui inaweza tumika kivipi?
Bon, hii ni Canon, ni Canon. Canon 90D.
Ndio. Sijui inatumika nje, ndani pia?
Inatumika fasi yote, iko na filme mu 4K, ndio full resolution.
Naam. Kabisa. Naam. Na tukiuliza sasa kwa siku ya leo unaonaje kwanza?
Leo kabisa biko poa kabisa.
Na hakuna matatizo ambayo mlipitia hapa?
Tuyapata matatizo.
Mpata matatizo.
Tuyapata ta.
Hapa nafasi hakuna mtu ambaye anazingua kabisa.
Hakuna bote kwanza watu wa na ba féliciter danze. Huko afanya unabambia hivi directement.
Kabisa.
Bana kuna mimi unakia kutana nafasi nyingine ungimwambia anaanza kuonesha oh hivi na hivi, mimi wa biko kabisa rapide.
Naanza kwamba hii nafasi ndio likodi.
Hapana, hapana. Groupe iko na manager wao aliongea. Unaona clip za Bukavu producteur au kwa mwa vile vya kunani. Maana mpaka kukwe budget Richard. Kukwe budget ndio unapashwa ingia muhivi vya
Tukitoka hapa sijui mnaenda shoot wapi tena?
Après hapa tunaenda kuone nani Kukimbegeti.
Kimbegeti. Na mnamalizia wapi?
Kukimbegeti ndio kwa tutamalizia.
Ndio itaishia kabisa.
Ndi.
Sijui neno kwa watu wengine ambao huenda hawakutegemea kabisa kuona producer wa Bukavu hapa.
Kisha wangeona producer Bukavu wangeona wapi?
Kwa sababu wewe ndio producer wa kwanza ambao unaonekana wako na shoot, sababu unajua media za Bukavu zinakuwa hazizogelei kabisa.
Bon, nina natumika ma projet za mingi, mais akose njo ya kwanza unanikutani kwa shoot. Na mara mingi kuna zako ma projet za mingi zonaonaka juu kwanza kujinangu ku production hizi unanijua we Sami. Na tunatumikana unajua jinangu Sami, mais ku production yangu nanzika retro. Na lonjo unajua ile jina.
Ah, leo. Asante Sami, tunakuwa tunakushukuru kwa siku ya leo.
Merci beaucoup Richard.
Asante. Okay.